Kwa mara nyingine wandani wa naibu wa rais William Ruto wamekosoa zoezi la usajili Huduma Namba linalopangiwa mwishoni mwa mwaka huu. Wabunge hao waliokuwa wameandamana na Ruto katika kaunti ya Bungoma wakidai kuwa kuna njama fiche katika zoezi hilo, njama ya kuiba kura za mwaka 2022.
Na tumeambiwa wako wakora ambao wanakaa huko Runda, wanaongozwa na msichana anaitwa Pauline Njoroge. Hao ndio wanafanya ku falsify ile data ambaye itawekwa kwa Huduma Namba. Na mimi nataka kuambia serikali ya Kenya kwamba hao ni wakora.
Ati hiyo Huduma Namba ndio itatumiwa kupiga kura ya 2022.
Lazima ijulikane wale watu 11 wenye wako Runda wanafanya nini na ni kwa sababu gani usajili wa pili unataka kuanzishwa, na hiyo ndiyo pesa ya mwananchi.
Tayari serikali imefutilia mbali madai ya wabunge hawa kupitia kwa Wizara ya Usalama wa Ndani. Wakati huo huo, wabunge hao wameendeleza kampeni za Ruto katika eneo hilo.
Tunakuja pamoja ndio tuweze kuunda Kenya ambayo itasuluhisha mashida yako wewe kama hasla wa kawaida. Kwa sababu unaweza kuunda serikali ya kuiba mapesa huko.
Na mzee mmoja hapa anaitwa Atwoli. Anasema yeye ndio kiongozi ya Waluhya. Sasa jana amesema ya kwamba ameongea na Waluhya wote na mumesikizana.
Naibu wa Rais William Ruto amekashifu kile ametaja kama kinara wa ODM Raila Odinga kuwatelekeza wafuasi wake, akisema sio wakati wa kujadili nafasi za uongozi.
We are no longer going to discuss about positions for the mighty. We are going to discuss about jobs and opportunity for those of us who are at the bottom of the pyramid. That is the discussion we are going to have. If you are uncomfortable with it, too bad, because that is the country we live in. Hii Kenya ni ya mahasla. Mahasla ndio wengi dunia hii.
Hata hivyo, siasa hizi za hasla zinatiliwa shaka na baadhi wandani wa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
Why would you just stand and say, oh, me, I'm a hustler? Go and look for the meaning of hustler in the dictionary. Your word is your what?
Tayari kampeni za mwaka 2022 zinaonekana kushika kasi. Paul Kirobi, Runinga ya TV47, Nairobi.